Wamekufa wakiwa hawana heshima na utukufu wowote wa kuonyesha Mungu alikuwa pamoja nao. Bwana asifiwe. Wako watu walikufa vifo vya kawaida sana ambavyo havikuonyesha Mungu alikuwa pamoja nao. Tumesoma habari za kina Yohana Mbatizaji, amelalamika, anasema Yesu, wewe ndio uliyesema umekuja kuwafungua waliofungwa. Ni yule ambaye tulijua atatumwa kuwafungua waliofungwa na kuwaacha huru wanaoonewa. Ni wewe. Kama ni wewe, pa kuthibitika ndo hapa. Kama ni wewe, sehemu ya kuthibitika ili watu wajue kweli ulikuja kuwafungua waliofungwa ndo hapa. Kwa sababu utafunguaje waovu ushindwe kumfungua mtu mwema ambaye mara kadhaa amekutaja kwa mema, mara kadhaa ameonekana mwema? Yesu, bila shaka hapa kuna jambo la ajabu sana utalifanya. Kuna jambo kubwa sana utalifanya. Yesu akasema, akamwambieni hata kama sitakuja kwake, lakini vipofu wanaona huku, vilema wanatembea huku. Heri mtu asiye na mashaka nami. Basi Yohana akabaki tu pale ametulia na haoni dalili ya kwamba atasaidiwa. Lakini ameambiwa heri mtu asiye na mashaka naye. Katika watu ambao kifo chao na mwisho wa maisha yao haikuwa na utata wa moja kwa moja, pengine pale na Yesu mwenyewe saa aliyokufa tu ile aliyokufa ile, watu walipata utata sana. Sisi tulijua ndo mtu aliyekuja ili kuwaokoa watu bwana, kumbe hamna kitu naye. Sisi tulijua. Hebu soma hilo andiko, soma hilo andiko kidogo. Soma hilo andiko kidogo katika Luka. Soma hilo andiko hilo. Luka 24 kuanzia mstari 17 tu au kuanzia 13 tuelewe kakisa kidogo hapo.
Kitabu cha Luka Mtakatifu
Punguza sauti yangu hii.
Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 13 anasema, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ndio. Ndio.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakachukia, wamekunja nyuso zao. Yaani nani huyo ambaye hajui haya mambo haya? Anatuchezea, tuna maasira hapa. Yaani jamaa tulitegemea ni mwokozi, kuna mambo makubwa atayafanya, wamemuua na yeye mwenyewe sijui hata atuelewe alikuwa ndio mwokozi kabisa kabisa au, lakini na yeye anatuongezea hasira wakati tumechanganyikiwa hapa.
18 anasema, akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Ndio.
Akawauliza, mambo gani?
Mambo gani?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na za watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Unasikia? Ishia hapo. Tulikuwa Tukitumaini ya kwamba ndo atakayewakomboa, ameshashindwa na yeye. Na yeye kumbe ameshashindwa na yeye. Yaani sisi tulikuwa najua ndo atakayekomboa Israeli, lakini mpaka hapa hamna kitu. Sijui hata mfalme mwingine atakayeokoa hapa yeye atatokea wapi? Sijui atakuwaje afanye zaidi alivyofanya mtu huyu. Huyu atakayeokoa. Wakakataa kabisa na wao wakakataa. Wakakataa, tulijua ndo atakayeokoa. Kumbe hamna kitu. Kumbe hamna kitu. Kwa hata Yesu kifo chake na maisha yake yalikuja kupata heshima baadaye, baada ya kufufuka na kuondoka kwa staili ile. Ni watu wachache sana ambao miisho yao iliakisi matarajio ya imani, iliakisi vile tunavyojua kwenye imani tunatakiwa mwisho uje uwe hivi. Ila kitu ambacho unot katika kusema kwangu kote ninakosema, uwe mwaminifu hata kufa. Yaani mpaka siku ya mwisho, maneno matatu manne matano utakayokuwa umetoka kuyanena, matendo matatu manne matano utakayotoka kuyatenda, usiyajutie. Yaani uwe ni mtu. Kwanza nataka ufahamu Mungu hatakuwa upande wa mazuri tu kutendeka kwako, hasa kwenye wakati mgumu. Kama alivyosema Alexi, ni kwamba Mungu akikuamini.